Baada ya hapo sasa mimi yule jamaa tukamkanyaga, kwa sababu ilibidi tutuondoe na uzembe.
Mm. Okay.
Piga sana, piga sana, yeye ina maana anajihami na anataka kuchukua jiwe, lakini huo muda hatukumpa kabisa.
Yeah.
Kanyaga kanyaga, lakini jamaa akawa ni wa kuchachamaa vibaya, akiachia fataki likikupita upepo unausikia, unasema kweli na huyu ni mtu, lakini kwa sababu tayari alikuwa ameshataimiwa, ndio maana ukishataimiwa basi huwezi ukawa na mavurugu kivile.
Mm. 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 Mm.
Tukawa tumemzimisha na kile tulichokuwa tunakitaka tukakichukua.
Okay. Na mlikuwa ni wanaume tu?
Tulikuwa ni wanaume.
Kwa nini wanaume na sio wanawake? Ah, okay, kwenye wanaochukuliwa ngozi.
Pale tulikuwa tumeagizwa ngozi ya mwanaume.
Katika wote ambao walifanya matukio, walikuwa ni wanaume tu.
Yaani mwishoni ndo tulichukua mwanamke. Sasa alisema tuchukue wanawake tu kidogo, alikuwa anahitaji mixer.
Ah, mixer. Mwanamke alimchukuaje? Matukio yake ilikuwaje?
Mwanamke huyo yaani na maana pale unapomvua wao, sasa sijajua kwamba kule hata kwa sababu ile ngozi inavyotoka inatoka na maumbile yako vile vile jinsi ulivyochongwa na Mungu.
Mm. Ah, okay. Hata mwanaume.
Ehe, hata mwanaume unapokokota unakokota vyote vinajichubua vile vile, vinavyobaki vinabaki vile vile, na maana na ngozi ile ile inaenda vile vile ulivyo.
Okay. Okay. Ah, sawa. Na wabibi au wababu?
Wazee wazee hamna tukuchukua ngozi.
Kwa nini? Kwa nini?
Walikuwa wanahitaji ngozi changamoto, sio ngozi za watu ambao walisha choka choka, ngozi ambayo tayari ile ni ya moto moto.
Ngozi walishachoka choka. Mm. Na okay. Na pengine katika namna ambavyo mlikuwa mnafanya hizo, alikuwa ni mtu mmoja ndio alikuwa anahitaji hivyo vitu vyote au ni watu tofauti tofauti?
Wao tofauti tofauti walikuwa wanakuja.
Okay. Na ulivyokuwa unasikia labda huko unapozipeleka huko nje wao walikuwa walikuwa zinaenda kufanyiwa nini?
Si hatukuwaiaga kupewa hiyo siri kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wakitupa hizo siri mwisho wa siku tutazungumza, kwa sababu tulikuwa ni walevi.
Ah,
Kwa sababu unaweza ukazungumza siri ya mwenzio, ila ya kwako huwezi ukazungumza kabisa.
okay. Kwa hiyo walikuwa
Hata ungelewa aje hauwezi ukaongea kwa sababu
huwezi kujichanganya. Huwezi kujichanganyemo.
yaani haiwezekani.
Eh. Ah, okay. Na kuona watoto walikuwepo. Na watoto walikuwepo katika kuwachukua chukua ngozi.
Watoto
Mtoto mdogo zaidi ndio yule kama wa miaka 10 na ngapi hiyo?
na 14
Ah, sawa.
kwenda juu.
Mtu ambaye alileta ushindani kwenye kufanya hiyo kazi yenu alikuwa ni huyo mmoja tu.
Huyo huyo tu mmoja.
Ah, mmoja. Kwa mfano mwanamke nyinyi yule tukio lake lilikuwaje? Mlimkuta wapi na ilikuwaje?
Huyo mwanamke na maana yeye tulimkuta yuko nani hii ya kuchota chota mitoni mitoni, maji jioni hiyo, lakini haikuwa kijiji cha karibu, ila ni mkoa wa Kigoma humo.
Na maji. Mm. Okay. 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 Oh, sawa. Okay, sawa nishaelewa. Kwa hiyo kwenye inapotolewa ile, kwa mfano mwanzo ulituambia kunapitishwa kisu hapa kwa ajili ya kutenganisha hii. Ah, kwa kichwa kinabaki vile vile. Kinachoharibiwa pale ni macho tu. Na macho mnakuwa yanatobolewa na nini? Ni kitu gani? Mm.
Macho hata vidole vinatoboa, yaani vinatokana we mwenyewe jinsi ulivyo na mazoezi ulionayo, kwa sababu lazima uwe na mazoezi.
Ah, ulivyokomaa. Mm.
Hauwezi ukakaa mteke eti kwamba unaenda kufanya hiyo kazi, hamna.
Mm.
Lazima uwe na mazoezi.
Okay, kwa mara nyingi ilikuwa ni vidole.
Ni vidole mara nyingi au misumari.
Ah, vidole. Mm. Okay. Na katika siku zote hizo wakati wa kufanya hayo matukio kwa mfano ya ngozi hayo kwa mfano. Mara nyingi tukio likishafanyika kijiji tukio litafahamika mji mzima. Na likifanyika mji mzima maanake kuna pengine kama ni mamlaka serikali au kijiji kitaanza pale kutafuta nani kafanya tukio, uchunguzi inamaanisha vitu kama hivyo. Mliwahi labda na kijiji kuwakamata labda kwenye matukio kama hayo au hawakuwahi?
Hawakuwahi.
Hawakuwahi. Ulinzi wa madawa yenu kipindi kile.
Kwanza hauwi na pressure.
Mm.
Pressure ni yani, unaona ni hali ya kawaida. Unaweza ukafanya tukio na ukaenda kuzika kama mchawi vile.
Ah, ukaenda kushiriki pia.
Sa mchawi yeye sana huwa halafu anaenda kuzika.
Ah, okay. Sawa.
Fresh tu yani, hata bila hata wazo tena, unaweza ukawa hata wa kwanza kwenda kuzika.
Mm. Ah, na ukalia pale machozi mengi sana.
Vizuri sana ya kutosha. Tena jamaa alikuwa mwongeaji, ndugu yangu da, watu wana roho mbaya jamani.
Mm.
Ndio asili ya mtu mbaya.
Eh. Ah, okay. Sawa. Na okay, sawa. Tuendelee na vitu vingine katika matukio yale ambayo ulikuwa unayafanya. Kwa mfano kuna matukio mengine ya, kwa mfano kulikuwa kuna watu wa Dini fulani ulinielezea, viongozi yani wa dini fulani, hatutaji na wala hutaki kutaja viongozi wa dini gani na wala walikuwa wanatoka wapi, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Matukio yake yenyewe yalikuwaje? Maana kuna vitu wenyewe walikuwa wanawapelekea au wanahitaji, wanawapa dili.
Yani naitwa dili viongozi hao wa madini wa dini, kwa sababu hizi dini zetu sisi, kwa sababu wote tunamwomba Mungu, lakini kwenye uombaji, ndugu watazamaji wanaonisikia na kuniona, ina maana kwenye kuomba kuna tabaka.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu sisi ambao tunaokolewa kutoka kwenye hayo majanga, huwaga tunaokolewa kweli, kwa sababu ni tofauti na mtu aliyezaliwa kwenye dini na mtu anayepitia kwenye matatizo halafu ndio anaibukia kwenye dini.
Mm. Mm. Mm.
Mtu aliyezaliwa kwenye dini ukimuuliza haya hayatambui kwamba labda baba yake anafanya hili, baba yake anaweza kaagiza hata ngozi ya mtu au anaweza kaagiza hata kichwa cha mtu, hajui kwa sababu yeye amezaliwa mdini.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeye ni kuletewa tu, anakuwa anakalia misofa na kuanza kula vitu vizuri, kwa hiyo anahisi yote ni mema.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi ambao tayari tunatolewa na Mwenyezi Mungu kwamba toka huko uje huko, Mwenyezi Mungu anakuwa na kusudi lake.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo wale walikuwa wanatutumia kwamba tayari unapo nani, kwa sababu ukimuona mtu yuko anakula vizuri, usiangalie vile vyakula anavyovitumia, angalia miradi inayonunua vile vitu inatokana na nini.
Mm. Mm. Okay. Okay. Pesa yake inatoka wapi?
Watu huwa hawajui, ndio maana wanakuaga na wivu ya hela kwamba mimi bana ningepata hela mwisho wa siku bana ningefanya kitu fulani, na wanajihami kutafuta.
Mm. Ehe.
Kuna ukatafuta kwa kumfikiria mtu kwamba fulani yeye mbona anazo.
Yeah.
Unajua anatafuta mfumo gani? Mwisho wa siku utakufuru.
Ehe, huwezi kujua. Yeah.
Utakufuru kwa sababu utajikuta unatafuta halafu unaishia kutafuta halafu unakosa kile unachokifikiri.
Mm.
Kwa sababu wewe unataka uwe kama fulani. Je, unataka uwe kama fulani na wewe unafanya kazi anayoifanya?
Yeah. Mm.
Jibu hamna. Ndio maana sasa kwa ndugu wanaonisikia na kuniona, hiki kitu ninachokizungumza ni kitu quality au live, kwamba tayari kuna watu wanakula kupitia watu wengine, kwamba tayari akimmaliza mtu mwingine yeye ndo anaishi, au anaagiza kwamba kammalize fulani yeye ndo aishi.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo na wewe ukifuatilia na wewe uwe kama yeye na uwezo hauna, utafia pabaya.
Yeah. Okay.
Kulikoni ufie dhambini. Sasa kula kidogo kile Mungu ambacho amewezesha kukupa.
Ridhika.
Urizike.
Mm.
Na kama una mradi au mtaji, dumisha mradi wako na mtaji wako ili ufanikishe kitu kwa malengo sahihi Mungu ambaye alikupangia.
Mm, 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 mm. Mm, mm. Amen.
Na kila binadamu alipangiwa kufanikiwa, hakuna mtu aliyepangiwa kufanya nini? Kukosa.
Yeah.
Ila kufikiri ndo tunafikiri aina mbili.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo sasa hapo tulikuwa tukiagizwa na matajiri.
Uh-huh. Yeah.
Matajiri wengine unakuta ni unaweza ukajikuta labda at least ni askofu, unaweza ukajikuta labda ni wao mapadiri, kwa sababu huwezi ukajua kwamba ana kitengo gani, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye hali ya udunia, kwa sababu mvuta bangi ukishaanza kujishirikisha na habari za bangi hauwezi ukajua kwamba wewe ni mtu gani, wewe ni mtu gani. Unakuja kumtambua mbeleni, lakini unamwangalia na mazingira yake, amenawiri vizuri. Ni mtu ambaye tayari kwenye dini akiingia mde wa watu wanamuokopa, waumini wanasema anakuwa na waumini, unamuona kwenye gari kumbe huyu jamaa alikuwa ananiagiza ndio anaongoza dini fulani. Da, I see. Ni kujichanganya kwa kweli. Inaendelea kutupa changamoto sisi ambao tayari tulipitia ile kazi, alafu mwisho wa siku namuona namuongoza mtu. Inauma sana. Kwa hiyo hivyo vitu jamani, ndugu mnayeniona hivi, mimi nimetoka kwenye changamoto hizo ambazo ni ngumu ngumu kwa kweli, zinanipa tabu. Huwaga nikikumbuka roho inauma, na naendelea kumwambia Mungu anipe ujasiri wa kupambana na huyu mwovu shetani, na watu wajifunze kupitia mimi, kwa sababu walikuwa wanatuambia bana, kaniletee ngozi, umeshaona, kaniletee kichwa, tunabeba vichwa tunawapelekea. Na halafu mwisho wa siku sasa tukitembea tembea tukizunguka tunawaona wako kwenye gari, na si tu basi tunabaki tunafikiria, jamaa, kumbe gari inatafutwa na vichwa, gari inatafutwa na ngozi. Kumbe na sisi sasa tukishiriki. Ndio maana watu wengi sana ukiwauliza kwenye utafutaji wa sasa hivi watakwambia utafutaji wa sasa hivi ni hadi ngozi ndio utanunua gari. Sawa. Sasa ndugu mtazamaji, wote tukiishia huko, Mungu atapata tabu sana kutuondoa kwenye hayo matatizo. Wengi tumejawa na tamaa, hatutaki kujiweka kwenye hali ya kawaida au kwenye hali ya biashara. Tutaona na mtu aliyeanza kidogo anapanda, kwa sababu tutaona mtu anapanda tu, anapanda, anapata, Anapata, tunahisi kwamba labda na yeye aliua. Kuna wengine wanapata bila hata ya kuua, kwa kumuomba tu Mungu hadi mwisho wa siku anafanikisha malengo yake.
Katika watu ambao walikuwa wanakuja kuwaletea hizo dili za vichwa au viongozi wa kidini, sawa, ambao tumesema tusitaje hapa majina yao. Mlikutana nao vipi kwanza? Walikutana na nyinyi vipi?
Kukutana hawezi wakakutana na nyie kama nyie, ila wanaangaliaga mkubwa na mkubwa, kwa sababu waga kuna wadogo na wao wana wadogo wao.
Okay.
Kwamba ili unimfikie fulani natakiwa nipitie fulani.
Okay.
Kwa sababu wewe labda unaweza ukatoka sehemu fulani, unaweza ukajua labda issue fulani, na huwa ni siri.
Okay.
Kwa hiyo wanapitia mdogo kwenda mwingi.
Mwingine.
Wewe unaongea na mdogo, yeye mdogo anamfikishia taarifa mkubwa. Alafu mwisho wa siku wa kazi ndo kisha waona sasa kumbe huyu ana siri. Sio kwamba kila gepo nzima litaenda, wataangalia yule mkuu wa msafara mzima, au kuna mtu kwenye msafara ule ana roho ngumu.
Okay.
Mwisho wa siku nanyakuliwa wewe bana, njoo ukaongee na mheshimiwa.
Okay.
Au ana chai kidogo akupoze.
Okay. Na mara nyingi wao wenyewe walikuwa wana, kwa mfano viongozi wa dini na wenyewe vichwa walikuwa wanavihitaji kwa ajili ya nini?
Kwa kweli
Walikuwa ni Waafrika pamoja na watu wa jamii nyingine au ni Waafrika peke yake?
yani uwaga ili mzungu akuagize wewe sana pitia Mwafrika, kiongozi Mwafrika namwangalia, anajua huyu anaweza kawa na siri.
Okay.
Ina maana mzungu akishafika humu lazima awe na mkalimani, awe na kiongozi wa hali ya chini, sawa, ambaye yuko chini yake kicheo kabisa, sawa.
Okay.
Kwa anamwambia sasa siwezi nikapata 1 2 3. Na yule sasa kiongozi anakuja tena anamwambia kama ni padiri, anamwambia padiri mweusi, anamwambia sasa kiongozi wake mdogo, ambao ndio sekretari.
Okay.
Dada mfano kama anayemwendesha gari, anayemwendesha kwenye gari, kwamba bana kuna 1 2 3. Ukitaka kutoka pitia 1 2 3, kama utakuwa sawa na utakuwa mwadilifu basi umetoboa. Sasa ukimwambia mtu mwenye njaa hilo na yeye ana hofu na njaa, lazima kae sawa, atalifanya bana, kuna 1 2 3.
Atalifanya. Okay.
Ndo hapo anaenda kutafuta watu ambao watu wanawezana na hiyo agenda. Mnaanza kama kukaa tu, anaweza kamteulia muda tu wa kurelax na gari yake tu fresh.
Yeah. Okay.
Mnamuona huyu ni mfanyakazi wa padiri, hii na ila, na yeye ana sekta kanisani vizuri tu.
Okay.
Anakuja huku anatembea tembea kama mjinga mjinga, kumbe yeye ana maana.
Okay.
Anakuwa anaongea na watu mbalimbali, anawauliza vitu vya ajabu ajabu tu.
Okay, sawa. Na kwa sasa viongozi wa dini kama hao ni idadi, kama una kumbukumbu labda ya vichwa vingapi ambao mliwapelekea?
At least tufanye kama 70.
Kama 70.
Kwa mimi mwenyewe nilivyopeleka kama 70.
Vilikuwa ni vya watu waliokufa tu.
Watu waliokufa.
Wenyewe walikuwa wahitaji vilivyo hai. Na wao walikuwa wanafanyia nini? Pengine au kuulizaga pia kwa wale wadogo ambao wanakujaga kwenu.
Yaani na maana interview niliyoisikia kwamba waga na wanacheki mtu huyo wanavipima, alivyoniambia yeye huyo dogo kwamba anavifanyia checking kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani na alikuwa na kipawa gani, kipaji alichokuwa nacho. Sasa sikujua, je, hicho kipaji wanakichukuaje, kwa sababu ilishakuwa ni fuvu.
Sawa. Nafikiri pengine ilikuwa ni maneno ya upotofu, pengine kukuondoa hofu, kwa sababu kila kitu ni siri, waweza kukwambia wazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu unafanyaje uchunguzi kwa mtu ambaye amekufa, ambaye huwezi kufanya kitu chochote juu ya ule mwili au chochote kile. Kwa hiyo inawezekana jamaa alikuwa ni ushawishi wake wa kuficha tu mambo ya siri siri nini, kwa tuonekane wanafanya tu uchunguzi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Uchunguzi gani kwanza mbona unafanyikaga hivyo?
Na hapo sasa ina maana
Wa kutoa kichwa cha mtu eti alafu unasafiri nacho unaenda wapi?
sasa
Maabara gani kwanza hiyo? Za watu binafsi hizo.
labda walikuwa wanaenda Ulaya nahisi.
Okay?
Mm.
Ni ushirikina tu utakuwa, ni mambo ya giza.
Mm. Na wao na wazungu na wao ni washirikina pia.
Yeah. Sawa, sasa tuingie basi kwenye kuna wakati ulifika uliniambia ulikuwa umesababisha ajali.
Mm. Mm.
Ulianzaje kwanza kwenye ajali? Mwanzo wako ulikuwa ni nini na mpaka mtu gani wa kwanza kukupa linki mpaka ukaingia huko?
Nilienda kwa mganga.
Kwa kufanya nini?
Kuna maana ndani ya kutafuta pesa hivyo hivyo. Ni mganga huyo nimekuja kumkuta Kongo Buzera. Ndo nilipolia hiyo, nilipoenda kwa huyo mganga akasema bana, Mimi nilienda kutafuta dawa.
Kongo ulienda kufanya nini?
Mimi kwa sababu nilienda kutafuta dawa, mawazo yangu niwe jambazi.
Okay.
Sawa, ili nitafute hela za Tifu 430.
Hapo kwa hapo.
Yani kwa mfumo wote ule.
Okay.
Ndo hapo nikala hiyo dawa ya kuwa napotea sasa. Yani na maana nikipotea ni ili nifanye kitu ambacho nikipotea nipotee kwenye hela. Ili nitoke na hela. Ni kama ni ndani nitoke na hela.
Tuelezee safari ilivyokuwa. Mpaka kwanza kupata connection na hiyo mganga ulipata wapi?
Nilipata tu kwa ndugu na rafiki, kwa sababu unapokuwa na ugonjwa ukaanza kuuzungumzia, ujue huo ugonjwa umepona.
Umepona.
Kwa sababu si unakuta na mganga anayetambua kuutibu. Hata ikiwa hospitali, kwa sababu unapoenda hospitali ukapimwa ugonjwa fulani, una maana tayari huo ugonjwa umepona, atakwambia nenda hospitali fulani. Iko kama hivyo.
Okay.
Akaniambia nenda Kongo, unaweza ukapata njia direct moja kwa moja.
Tueleze sasa mazingira umefika pale kwa mganga, kila kitu kilichofanyika pale, namna ulivyofika na kila kitu.
Na maana nilivyofika pale mimi nilimuelezea mganga na mganga nilimkuta kwa sababu vitu vya mashetani, yani kama umeenda Mungu shetani amekufunulia kupata, yani hupotezi hata muda.
Unafika.
Unafika chapu. Mimi nilipanda gari nikaenda hadi Kirando, sehemu moja inaitwa Kirando Kigoma. Nikachukua boti ikainua moja kwa moja. Nikaenda, ina maana tulilala maji mpaka kesho alfajiri. Tulipanda saa 9 mchana. Saa 12 alfajiri nimetoboa.
Ukafika.
Nimefika.
Tueleze ulivyofika pale.
Nilivyofika pale nikauliza uliza kwa sababu nilikuwa sipajui, ila kwa sababu nilishaambiwa jina, nikana hilo jina sintolizungumza.
Sawa.
Nilipoambiwa jina nikaenda hadi pale site nikamuelezea shida niliyoifuata. Baada ya kumuelezea shida niliyoifuata pale hakupoteza muda, akaniambia sasa cha kufanya hapo kuna ungo training, yani na maana tunakaa pale, ina maana ndio usafiri wa mwanzo mwisho kwenda mpaka kwa mkubwa ili niende jumla. Ndio nikachukua huo usafiri
Uko naye au uko peke yako?
Nilivyoenda kule nilikuwa peke yangu, lakini nilivyofika kule tukaonekana tuko wawili, kuna mwingine tena naye ana shida.
Kwa huyo mganga. Okay.
Ila shida zetu ni tofauti. Baada ya hapo sasa nimepanda kwenye ungo.
Sasa subiri sasa pia tunatamani kidogo kidogo fulani tupate pate yani picha ya uwepo wa pale ilikuwaje. Wakati mganga alikufanyia nini na nini na nini mpaka akakwambia ukaa hapa kwenye ungo sasa uende?
Mganga pale alichokifanya mimi kwa sababu tulikuwa wawili. Akasema utaenda na huyu hapa.
Okay.
Nikamwambia tunaenda wapi? Akasema unyie tulieni. Kwani kuna usafiri? Akasema we tulie utauona. Umeshaona. Akatutoa pale, akatupeleka sehemu, si tukatembea tu kama kawaida. Tulivyofika sehemu fulani akasema simameni. Akasema kuna usafiri unakuja kuwachukua. Na ule usafiri ukaja kweli, ukaja ni ungo. Unatoka juu kwa juu angani ukafika mpaka pale chini, unaelea tu kama unaelea juu juu.
Ni nyumbani kwake mganga?
Hapo sio nyumbani, tulishatoka nyumbani, tuko sehemu ya kamsitu msitu hivi. Ukaja kama hivi tulivyokaa hapa, uone ungo unakuja hapa moja.
Yaani mazingira pale yalikuwaje? Nyinyi mmekaa hivi labda mnapiga story. Mko na yule jamaa?
Yule mzee tayari ameshatuambia kwamba kuna usafiri unakuja, yeye akarudi kwake nyumbani.
Kwa aliwapeleka msituni.
Yani kamsitu tu, yani kama kutoka hapo na hapo hata kilomita haikuisha. Yani kama hatua 25 tu. Akasema kuna usafiri unakuja kuwazoa, utawapeleka. Katupa hazima tu, kila mtu moja moja Kwa maelekezo aliyotueleza.
kwa maelekezo. Maelekezo yako yalikuwa
Ina maana maelekezo yayo hazima, tukishafika tu ile hazima tutairusha kwenye ile ungo wote tutarusha mle. Tukisharusha itakuja tu mwambao wa yani wa kifua wetu, ina maana tutaiweka kama mtu tunatoa sadaka mfumo. Ukishamaliza kutoa sadaka mle ukiweka ule ungo utakaa chini.
Ukikaa chini ina maana ungo huu ungo tunaojua sisi wa kupembulia mchele.
Okay.
Tukakaa mle. Sasa nikajiuliza tutakaaje mawazo sasa ya binadamu. Ila maelezo tulishapewa tutakaa.
Okay. Kuna ungo.
Ina maana baada ya kukanyaga tukaenea.
Ungo nyewe kwanza mlikuwa mnazungumza au mmekaa tu tumesikilizia?
Tumekaa kimya, tumesubiri litendi ni lini, ni nini kinaendelea.
Hamna kuongea. Hamna story pale.
Hakuna story. Hakuna story.
Wakati ungo unakuja pale, kuna ishara ambazo zilitokea au ni ghafla tu huu hapa au ilianza labda mazingira?
Hakuna mazingira, yani kama hivi tulivyokaa unaona ungo unakuja tu pole pole. Hauzunguki wala nini, yani unakuwa kama vile unapeperuka kama karatasi vile. Hauchezi chezi tu unakuja pole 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 pole.
Ulianzia kwako kwa yule bwana?
Yani sina maana mmesimama.
Okay.
Sasa mkisimama unakuja hapa mbele yenu, unatoka kama huko pembeni unakuja hadi hapa mbele yenu.
Okay.
Si mmesimama mmesubiri.
Yeah.
Pale mnaweka zile sadaka zenu ile mliopewa, mkishamaliza tu tayari.
Baada ya kuweka nini kilifuata? Nini kilifuata? Yaani tukio lililofuata pale nini baada ya kuweka?
Ilizama, ilikaa hapo chini.
Ilishuka mpaka chini.
Hadi chini.
Baada ya kushuka
Mpaka chini kama tulivyoambiwa ni kukaa.
ulianza wewe au yeye jamaa?
Nilianza mimi, nikakaa.
Haikukupa shida kidogo kwa sababu ungo unaonekana ni sasa unaanzaje pale?
Ni mdogo.
Kwa sababu ukisema ukae manake labda utaanza huu mguu sasa ngoja niuwekee huko nje na huu niuwekee huko nje afu ndo nikae hivi.
Inajaa. Unakaa kama tayatu. Kama Muislamu anavyokaa hivi.
Okay. Okay.
Na unakaa kabisa, unaenea na sehemu inabaki.
Okay.
Sasa ndo hapo nilipochoka sasa. Kila unapokaa inajaa, inavimba. Yani mnaenea.
Inaongezeka. Okay.
Yani sijui sasa sisi ndo tunakuwa wadogo. Yani tunakuwa kama midori fulani hivi hapo, ila mimi najiona ni mtu mzima vile vile, lakini tumeenea tu safi na sehemu zimebaki.
Okay. Yeah. Yeah. Baada ya kukaa
Tumeenea na sehemu imebaki. Yani huku na huku, yani tumekaa tunaangalia mbele.
sehemu nyingine ikabaki.
Wote tumekaa hivi. Tunaangalia mbele. Ila na sehemu zinabaki.
Nafasi nyingine kama ya mtu mwingine, tokea mtu kaomba lifti.
Inabaki. Hata tumngekuwa wanne mnaenea na sehemu inabaki.
Okay. Okay.
Ina maana ile haijai.
Sawa. Baada ya kuwa mmekaa pale na ukaona kuna eneo lingine imetanuka, yani kuna eneo lingine lipo huku.
Yani naona kama limebaki eneo na sisi tumeenea. Sasa ule uwezo wa kujua kwamba kilichotanua ni kutanuka au ni sisi tumepungua, ndo hatuna sasa kujua.
Okay. Kilichofuata ni nini baada ya kuwa mmekaa pale?
Yani tumeshakaa tumemaliza, huwa haipotezi muda. Yani inahisi waga tunasema wazungu waga muda hawapotezi. Sasa ile nayo ni zaidi ya wazungu. Yani ni kitu cha chap, mmeshahama sehemu nyingine.
Ilianza kama kupaa.
Ilipanda kama yani chapu ikainuka.
Kwa mnaanza kuona mnaacha ardhi hii hapa.
Mnaiacha ina yani mbali, yani muda dakika 5, yani mlishaacha muda.
Mnaona vimajani mnaviacha hivi. Mnaenda juu. Okay.
Yani ardhi unabaki unaangalia mbali, yani miti mirefu tuseme, yani inakaribia labda mti labda una urefu labda tuseme kama mita 80 kupanda juu. Yani tuseme minazi labda futi 80 kupanda juu. Yani mnabaki mnakaangalia kama hivi, labda kama tofali tuseme.
Okay. Na inakuwa ni ghafla au taratibu inavyoenda?
Yani hiyo hakuna ghafla, yani mnabaki wala huwezi ukajua kama mnaenda au hamuendi. Ile unajikuta unaona kabisa kwamba tayari tulishaacha.
Mlishaacha. Lakini mnavyokuwa mkipaa pia kuna ile ukiwa ukipanda kitu chochote, iwe kama ni sasa kwa ndege unaweza usisikie upepo sababu kila kitu kiko huko ndani.
Ndege ule upepo. Na wala ule upepo kule hamuusikii.
Hamusikii.
Unaziwiliwa ule upepo hamuusikii. Sina maana mkiusikia ina maana mnaweza hata mkabinuka. Kwa sababu kuna upepo mkubwa alikuwa anavyozungumza wanaanga kwamba kuna upepo mkali mno.
Okay. Yeah.
Sasa kule hakuna upepo, mimi sikusikia.
Na ulivyokaa pale ukiwa pale juu kuna namna fulani una hisi, yani una feel ile okay, hapa niko angani, niko hewani fulani. Yaani unajua ukiwa unaona ulivyokaa hapa chini, unajua hapa ni chini.
Unajua kama uko angani, chini na angani ni tofauti.
Umeelewa? Yaani kuna namna fulani una feel. Na ukiwa angani pia inakuwa hivyo hivyo. Unaona kabisa mimi naelea hapa.
Niko naelea lakini hakuna wasiwasi wala kizunguzungu.
Okay, baada mlipanda, baada ya kufika kule juu juu kidogo mbalimbali huko.
Mbali.
Vitu kama mnaviona vile kule.
Yani kama yani kitu kikubwa nakiona kama ngumi tu.
Kama ngumi.
Yani na hicho ni kama tuseme kanisa nzima.
Okay. Kuna majaribio labda ukiwa kule juu, labda unaona kule chini kule labda juu, labda unajaribu labda kufanya hivi mkono, labda unaangalia hivi kufanya fanya hivi labda kuona kama upepo fulani.
Uwezi ukaangalia, uwezi ukanyosha mkono, hiyo nguvu huna. Yani maana kama umekaa hivi hivi umetulia, umetulia.
Au ukajaribu labda kufanya kama ungosi huu, labda ukajaribu kushika hivi labda uning'inie uone kama vile.
Au yani huwezi ukaninginia kwa sababu una hofu.
Okay. Au unakuwa una hofu.
Kwa sababu uko mbali, hofu hauwezi ukaikosa kwa sababu ulizaliwa na mwanadamu.
Okay. Okay. Aha. Baada ya kwenda sasa huo umbali, mtuelezee safari ilipofika pale juu, nini kilichoendelea huko? Hatua kwa hatua.
Kilichoendelea ina maana si tulipanda juu.
Yeah.
Ina maana hapo tuko kwenye dada, tuseme dada kwenda juu, ina maana tuna kilomita kama 50 hivi.
Okay.
Sasa tunaangalia chini, vitu vingine vinavyoonekana, ina maana ni kama hii kanisa ukiangalia na yenyewe unaiona kama ngumi.
Ni vitu vidogo vidogo.
Vitu vidogo vidogo.
Okay.
Ina maana sasa tukaona uelekeo unatupeleka hadi ziwani.
Okay.
Ziwa Tanganyika ya.
Tuendelee, endelee, eh?
Hiyo uelekeo tulivyouona unaenda ziwa Tanganyika, ina maana moja kwa moja ile ungo ikaenda kabisa mpaka ziwa Tanganyika katikati. Yaani tunaona tulikotoka na huku nchi kavu tena upande wa pili ambao ndo huku Kaseke. Yaani ina maana sasa hatukuwa mazingira ya Kaseke, ni mazingira mengine.
Okay.
Ina maana tayari tunaona kwamba ziwa na ziwa hapa ni kati. Ikashuka sasa.
Okay.
Ikashuka kama ilivyo. Umeshaona?
Kwa spidi au taratibu?
Pole pole tu inashuka, yani unajikuta tayari, yani kule mliko kuwa na hadi saizi mmeshafikia maji. Sio vitu vya kuuliza uliza eti sijui masaa na masaa, chapu mlishayaona maji hayo hapo. Tukazama mle. Moja kwa moja maji. Mwanzo wakati tunaingia, yani tunayaona hivi, tunayaona ni maji. Muda fulani tukaona tumeshaingia mle ndani.
Okay.
Na maana maji yametupisha.
Okay.
Na maana kuna mduara mzima wa kupita ile sehemu. Mduara mkubwa, sio ile ule ule mduara, yani ina maana kwa macho haraka haraka tuseme labda upana wa kama mita 50 upana wa mduara.
Hivi hivi eh.
Na maana kama mita 50 lote limezama. Ina maana ile ziwa tulikuwa tunaifikiria sisi kama ni ziwa, yani likageuka kama ukuta.
Kama ukuta.
Yani kama kitu kimeganda tu, yani ina maana tulivyokuwa tunafikiria ni maji, ina maana maji yamegeuka ni kama vile mlima sasa.
Okay. Okay.
Ila ni maji ila yameganda.
Okay.
Tukazama hadi bondeni.
Bondeni.
Kila mtu sasa nataka ataje aongee kile anachokitaka. Sikule wala sisi hatukupewa usumbufu. Yani hatukupata usumbufu wowote ule.
Sasa tuelezee pia hatua kwa hatua mlivyofika hapo, nini kilifanyika, kilianza nini, kikaja hivi, mlipokelewaje, nini hivyo.
Ina maana sisi tulivyofika kwa mara ya kwanza, ina maana tulifika de mle mmoja kwa moja na mdau yule, sisi tulikuwa wawili. Ina maana pale pale tulipoteana kila mtu kwake. Ina maana alipofika tu, tulipofika pale tumeshuka. Kwa sababu tulivyofika pale
Ulishuka kwanza, ulishukaje?
si tunashuka, na maana tukishashuka si tunatoka kwenye ungo.
Mnanyanyuka tena?
Tunanyenyuka.
Aha.
Tukinyenyuka tunasimama juu.
Okay, maeneo ambako ungo ulitua pale, sawa?
Ni chini.
Ni chini. Mazingira ya yani kilichowazunguka pale palikuwa ni nini?
Hamna, tumezungukwa tu na ile bahari, lakini tunaona kama imeganda.
Okay.
Na wala yani imeganda tu. Umesha.
Maji fulani ambayo hayatembei, lakini hata ukifanya hivyo hayashikiki.
Huwezi ukayashika.
Ehe.
Na huo muda wa kwenda kule sasa, hata ukienda kushika ni ukuta.
Ah, unakuwa ni ukuta. Ah, okay.
Kwa hiyo moja kwa moja sasa sisi agenda yake akaja mdada akatushika, akamshika mkono jamaa akaenda. Na mimi akaja mwingine akanishika mkono tukaenda.
Mdada aliyekuja wewe kukushika mkono alikuwaje?
Alikuwa ni mweupe sana.
Amevaaje?
Amevaa nguo fupi. Nguo fupi tu, lakini yuko tofauti tofauti. Yani ni watu ambao wamekaa tofauti tofauti na watu ambao tayari sisi tunawatambua. Kwa sababu ni watu baridi.
Baridi.
Ni watu baridi, na maana sio kama sisi unakuta tumechemka chemka mikononi.
Okay.
Wao ni baridi.
Ah, ni mrembo lakini au ni wa kawaida tu, mwana mazoezi fulani?
Ni mrembo tu, mrembo. Yani mrembo tu kama kawaida.
Ah, alikusemesha?
Yani hakunisemesha lolote.
Kwa ni mkono tu alafu Mnaongozana hivi au yeye katangulia?
Mnaenda. Tuliongozana tu naye, amenishika.
Mnazungumza, mliongea wakati mnatembea?
Tuongee lolote.
Endelea hapo.
Mpaka moja kwa moja tukafika sehemu tukaulizwa tulichokijia mle ni kitu gani, shida yako.
Okay, sawa, okay, sawa. Nachokitamani mlivyoenda na yule mtu, yani yule dada akakushika mkono, tuelezee alivyokupeleka pale ni wapi, mazingira yake yalikuwaje, na mlikuta nini pale ambacho kinaongea na wewe na mpaka kuanza kukuuliza.
Wakati tumefika pale, tumefika kwenye jengo nzuri mno, ila lile jengo ni kama bahari ile ile, ila liko kama libarafu, ila lina mlango. Ni jengo likubwa liko kama mtungi, ila lina mlango. Na maana tulivyoingia mle kama tumeingia kwenye girasi fulani hivi.
Okay.
Si sawa? Baridi nayo kama freezer.
Baridi baridi lipo.
Yani baridi baridi, yani sehemu nzuri nzuri, yani la kung'ang'aa.
Inavutia.
Inavutia vizuri sana, imepambwa vizuri.
Okay.
Pale pale tukasikia kitu kinachouliza kwamba mimi sasa naulizwa kwa sababu mwenzangu sijui alikwenda.
Okay, elezea wewe tu.
Ehe. Ananiuliza unataka nini ndugu?
Ni sauti au ulimuona huyo mtu?
Yani hapo nilisikia sauti.
Ya kike ya kiume?
Nilikuwa ya kiume. Nikasema mimi bana, ninachokihitaji ni dawa. Uwezo wa nini? Wa dawa.
Okay.
Umeshaona?
Kuna wale ambao wakati nimepata ile changamoto ya kamera nilikuja hapa mbele zako na nikawa nimezungumza kuhusiana na ufanye sadaka yako pale ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu haya ni makutano yetu, kumekuwa hapa ni nyumbani. So na kila ambacho kimekuwa kikifanyika hapa, unajua Mungu amekuruhusu kifanyike hapa. Kwa hiyo nikaona ni vema nikuletee hapa ili uweze na wewe pia kuweka sadaka yako ili tuweze kuhakikisha tunakwenda sawa, kazi iweze kwenda vizuri. Umeelewa eh? So kuna wale ambao waliahidi ambao watafanya hivyo kwa maana watatoa, lakini imekuwa kimya muda mrefu. Umeelewa eh? So nawakumbusha kwa mara nyingine tena, lakini kama ndo mara yako ya kwanza hujui nini kilitokea, tulipata bahati mbaya, tulipoteza kamera na kila kitu. So kamera ambayo tunaitumia sasa hivi ni ya kukodi na tunailipia kwa siku. So tunahitaji support, sadaka yako muhimu, kama ambavyo umekuwa sehemu zako nyingine unapoenda kuabudu, aidha wapi huko kanisani, wapi sehemu zingine, unapokuwa ukitoa sadaka, unatoa kwa ajili ya Mungu eh? Umeelewa eh? Sasa Mungu pia yuko hapa, ndio maana tunakaa hapa tunamdiscuss Mungu, sio tu peke yake kule. Mungu yuko kila sehemu, nyumbani kwako, unapotembea, mtaani kwako, sehemu yako ya ibada. Sehemu yako ya ibada katika sehemu ambazo nyingine ambazo unatumia muda mrefu zaidi ni sehemu ambazo uko nje ya ibada. Kwa maana uko nje ya kanisani, au kama ni imani nyingine uko nje ya hiyo sehemu ambayo waga unaabudu, kwa sababu huko waga ni masaa tu fulani machache, lakini sehemu zingine ya kila siku waga ni nyingi, ambako ni pamoja na hapa pia. Katika sehemu hizo zote nje tofauti na kwenye unapofanyia ibada, Mungu yuko kote na anakutaka uwe uwepo wake kwake muda wote, hata ukiwa huko nyumbani, wapi, mpaka hapa. Kwa hiyo nimekukumbusha hivyo. Muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu kinachofanyika hapa ni kwa ajili ya Mungu. Unajua, hatujaki tukamzungumza shetani hapa, tunamzungumza Mungu. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya Mungu. Kama waga unatazama hichi kipindi na kila siku unaendaga kanisani, unatoa sadaka yako, alafu imetokea changamoto tunakushirikisha hapa, utaki kushiriki, Mungu wako yuko sehemu moja, ingawa na hapo unaangalia kila siku. Kwa hiyo Mungu hayupogo hivyo, Mungu yuko kila sehemu. Kwa na kile kinachofanyika hapa ni kwa ajili yake. So weka akiba yako, ongeza akiba yako kwa Mungu, kwa maana ya upate kurithi ufalme wa milele, kwa sababu ukisupport kitu ambacho kinafanyika hapa, sadaka yako ukitoa hapa, usitoa inakuja hapa kusupport hiki, lakini unatoa kwa ajili ya Mungu. Muangalie Mungu unapotoa, na ndio maana yake, kwa sababu hata ukitoa kanisani unakuwa umemwangalia Mungu, lakini unampa pale kiongozi wa pale, kama ni mchungaji, kama ni prophet, kama ni nani, umeelewa? Sasa katika sadaka zako muhimu zaidi, akiba zako muhimu zaidi ambazo unaziweka kwa ajili ya kesho yako ukitoka katika ulimwengu huu, ni kuacha kile kitu ambacho ukiwa haupo katika ulimwengu, kwa maana Mungu amekuchukua, kile ulichokiacha bado kinaendelea kumzungumza Mungu hata wewe ukiwa hupo huko ulipo, yaani haupo duniani, lakini kwa ukitoa kwa mfano kwenye kipindi hapa, vipindi hivi vitaendelea kufanyika na kila kipindi ambacho kinafanyika hapa kitakaa YouTube siku zote milele na milele, mpaka YouTube wenyewe waje wafute hizo mambo yao. Sasa hiyo kulingana na dunia inavyoenda hawezi wakafuta. Kwa utajikuta upogo huko mbinguni, lakini Vitu ulivyowekeza huku duniani vingi kwenye hivi vipindi, kwa sababu kila siku wanakutana watu na vipindi, wanatazama, wanapata kumjua Mungu, wanaacha maovu, wanashika imani. Kwa hiyo fikiria, utakuwa na faida kubwa zaidi. Na katika sehemu za kuwekeza zaidi ni zile zinazohusiana na Mungu. Kwa hiyo usinitazame mimi, yaani usiniangalie mimi kama kibinadamu, yaani ukaona tu huyu jamaa fulani au anatafuta maisha nini, mimi siko hivyo. Ingawa ni chochote kile unachokifanya Mungu anaruhusu pia upate nani sadaka yoyote, umeelewa? Lakini hiki mimi nazungumza tupate kamera, tuendelee kufanya vipindi. So vipindi ambavyo vitakuwa vinarekodiwa vitakuwa vina faida kwako hata siku ukiwa haupo hapa. Kuna baraka zingine, maana ukiondoka utaacha watoto, utaacha wajukuu, utaacha ndugu. Vitu vingine ni akiba. Uweka akiba hata kwa watoto wako wa kesho, kwa kutoa pale ambako yani umeondoka duniani. Ni sasa ukiangalia kina Moses Kulola na wengine wote hao hawako duniani, lakini mahubiri yao yako mtandaoni na yako very powerful, na kuna watu wanakutana nayo kwa mara ya kwanza, alafu yanakuwa mazuri, wanapata kumjua Mungu vingi, umeelewa? Kwa hiyo wekeza, weka akiba yako kwa ajili ya Mungu. Ukinitazama kama mwanadamu utaona kweli mimi jamaa tu fulani, unaweza kuniona hata msela fulani, unaweza kumuona hata jamaa fulani, mtu fulani, umeelewa? Ukinitazama kwa akili yako ya kawaida, wewe wa kawaida, kwa sababu unajua mtu yote ambaye mwa Mungu hawezi kunitazama mimi katika hayo mawazo kama ambayo wewe unaweza kuwa nayo hapo. Kwa hiyo ukinitazama kwa akili ya kawaida utaniona wa kawaida, lakini ukinitazama katika jicho lingine linalohusiana na Mungu utaona kuna kitu kiko ndani yake. Umeelewa? Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu ambayo pia inahitaji support. Support inatoka kwako. Mungu anatumiaga watu, watu ni pamoja na wewe. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama ni kuwa na uhakika wa unapoondoka duniani kuelekea katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo unatakiwa uifanye siku zote katika maisha yako. Alafu acha kusema kesho nitaacha mambo yangu ya maovu, nitaanza kumshika Mungu. Inaweza isifike hiyo. Kwa hiyo anza leo, wekeza kwa Mungu, wekeza katika vitu vinavyohusiana na Mungu ili upate kurithi ufalme wa milele ambao ni endless.